A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillahi alladhi rafa'a as-samaa wa wada'a al-ardha. Amma ba'd. Ama ndugu zangu wasikilizaji, katika kipindi chetu hichi ambacho tumekuwa tukiendelea nacho kila siku, kwanza kabisa ni kuombeni radhi, nilikuwa safarini, nimesafiri, nimekwenda mbali kabisa katika mkoa wa Singida katika baadhi ya harakati za hapa na pale, lakini walillahi alhamdu, kwa sasa niko na nimerejea na tunaendelea na vipindi vyetu kama kawaida, insha Allah biidhnillahi ilkarim. Lakini niseme tu kwamba moja kati ya vipindi ambavyo tunakwenda kuendelea navyo katika siku hii ya leo, nataka nikwambie kwamba fanya haya kabla haujafungua biashara yako. Fanya mambo haya kabla haujafungua biashara yako. Yapi hayo? Nisikilize kwa umakini. Mambo ambayo unatakiwa uyafanye kabla haujafungua biashara ni dua, sio mengine, ni dua. Na tunaposema dua tunakusudia kujirejesha kwa Mola wetu. Rudi kwa Mola wako, ujinyenyekeze, ujikabidhi kwa Mola wako katika hali ya kuirejesha biashara yako, kuikabidhisha biashara yako zidi ya Allah au mbele ya Mola wako. We unaiendesha, lakini Mungu ndo anakuwa anakusimamia zaidi katika biashara yako. Sasa basi, nini cha kufanya? Kwanza kabisa nataka ufahamu ya kwamba inawezekana umechukua fremu ya duka ya biashara yoyote ile, hoteli na kadha wa kadha, lakini huwezi ukajua aliyeiachia fremu ile alichimbia vitu gani pale chini. Pia hujui aliyeiachia fremu ile alikuwa anafanya mambo gani katika ile fremu ndani, akiwa ndani ya umiliki wa biashara yake. Au pengine ile fremu ni mpya, ndo kwanza nyumba mpya inajengwa na wewe umechukua fremu, lakini huwezi ukajua ndani ya ile nyumba kumechimbiwa kitu gani, kumezikwa vitu gani, kumewekwa mazindiko gani. Lakini pia yumkini ikawa nyumba ni ya kwako, fremu ni mpya, huna chochote ulichokizindika, lakini huwezi ukajua washirikina wamefukia kitu gani, wachawi wamekuzindikia kitu gani. Haya yote na yote, iwe ni nyumba yako, sio ya kwako, umepanga, hakikisha unafanya mambo haya kabla ya kuweza kuingia katika biashara. Ni mambo yapi sasa ambayo utakayokwenda kuyafanya? Tusikilizane kwa umakini. Hizi ni ilmu ambazo ulamaa mbalimbali wamekuwa wakizifanya na zikuwaonesha majibu na majawabu yaliyokuwa mazuri, na biashara zao zinapata kwenda vizuri kabisa, safi na salama. Mambo yenyewe ni haya yafuatayo. Fanya jitihada, fanya jitihada uhakikishe kwamba kwanza kabisa utasoma aya hizi mbili. Hizi ni aya mbili tu ambazo hizi utakwenda kuzisoma za sura ya kwanza. Zipi hizo? Utasoma, utachukua maji yako, yale maji utayachanganya na marashi, na maji ya marashi, kisha maji yale utayasomea sura hizi. Utasema bismillahir rahmanir rahim, la uqsimu biyaumil qiyama wa anta hillum la uqsim biyaumil qiyama, no, la uqsim bihadha albalad, samahani, sio biyaumil qiyama, la uqsim bihadha albalad, la uqsim bihadha albalad wa anta hillum bihadha albalad. Hivyo hivyo aya hizi mbili utazirudia mara 21. La uqsim bihadha albalad wa anta hillum bihadha albalad. Utarudia rudia mpaka kufikia mara 21 katika maji yako ambayo hayo nimekuelekeza.
Kadhalika utaachana na sura hii, utakwenda katika Suratu Tini, na sura hii utaisoma kuanzia aya ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu kwa kusoma ifuatavyo: Bismillahir Rahmanir Rahim, wattini wazaitun waturi sinin wa hadha albaladi alamin. Unarudia tena Bismillahir Rahmanir Rahim, wattin wazaitun wattin wazaitun waturi sinin wattini wazaitun waturi sinin wa hadha albaladi alamin. Hiyo itakuwa ni mara ya pili. Utarudia tena watini wazaitun waturi sinin wa hadha albaladi alamin. Utafanya hivyo mara 21 tena, kisha utapuliza yale maji ambayo umekwisha yaandaa. Kisha baada ya hapo sasa, baada ya kumaliza hapo, utakachokifanya, maji haya utayamwaga katika pande nne za sehemu ya biashara yako. Mwaga pembe nne. Kama ni gari yako imwagie yote kwa pamoja, kama unaisuuza baada ya kuikosha. Kama ni pikipiki fanya hivyo, ioshe. Kama ni nyumba mwaga pembe nne, yani namaanisha ile sehemu husika ambayo unayokwenda kuifanya katika biashara yako. Mwaga pembe nne katika fremu yako. Pigia deki pia ikiwezekana. Mwaga mwaga pale maji yako, yaache, usiyakaushe mpaka yakauke yenyewe. Kisha baada ya hapo yakishakuwa yamekauka, kesho yake utakuja utasoma dua ya Wasila Tushafi. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghawthahu bismil ilahi wa bihi badina walau abadna ghayrahu shaqina, mpaka mwisho wa Wasila Tushafi. Unaona bana, laulahu ma kunna wala baqina inna da'awnaka stajiba amina. Utapiga beti zote mpaka utamaliza, na utakuja pale Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad wa'fu an ummati sayyidina Muhammad watajawaz an ummati sayyidina Muhammad Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad Allahumma wali man walaha وعاد من عداها وبلغها من الفتح المبين والنصر العزيز في كل زمان وما كان غاية مناها اللهم أيد بها شراعك الكوين ودينك المبين, mpaka mwisho. Kisha ukishamaliza hapo unakuwa intahaita, umekamilisha. Yale maji utayamwagia mwagia katika pembe zako za ukuta, jambo litakuwa limekamilika, jambo litakuwa limekwisha. Umekwisha tengeneza kinga mujarab na umekwisha futa ubaya ubaya uliowekezwa kabla we hukuwepo, aliyeweka akiwa ni mchawi, akiwa ni mfanyabiashara mwenzako aliyohama. Pengine duka hilo lilikuwa haliwezekani kufanya biashara kwa sababu kuna mtu aliweka mazindiko mabaya ili mtu yoyote asifanye biashara. Basi utakuwa umefungua na utakuwa umeliweka wazi eneo lako, na alhamdulillah utafanya biashara safi kabisa salama, na biashara yako itakuwa mujarab, itakuwa nzuri, itakuwa vizuri inshallah. Ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Muhammad Kundian At-Turiyu almaruf kama Uncle K, na kuomba we ambaye hauja subscribe katika chaneli yetu usiache kubonyeza alama ya kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, ili mradi kushare na wenzako wapate kujifunza, nawe pia uwe ni miongoni mwa watu watakaopata thawabu waliosambaza ilmu hii ambayo tumekuwa tukiifunza. Kufikia hapo niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.